Mtoro TV.
Hawa wazazi hawa, Mwenyezi Mungu anakumbuka tabu zao. Wazazi wamepata shida. Ngoja nikuhadisie shida za wazazi. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama mmoja ameolewa na mume wake, akashika ujauzito. Ule ujauzito ulivyokuja ukakaa nje ya mfuko wa uzazi. Hii ni hatari. Madaktari wakamwambia kiafya utapoteza maisha mama, huu ujauzito huu itabidi tuutoe. Angalia huruma ya mama, akasema bora nife, lakini mwacheni atakaye kuja nimpokee, ni mwanangu, nina mapenzi naye. Analiwaziwa na mume wake, mara yule mume wake akafa, akawa single mother, akaanza kulea ile mimba bila ya baba. Na wazazi wengi sana ni single mother. Ndio maana hata mimi nampenda mama yangu. Mama yangu sisi ametulea kwa shida sana. Sisi tumelala njaa siku ya Idi, mama yangu analia, anatoa machozi. Wanachuoni wanasema katika hii dunia wengi wanaomiminisha machozi ni wanawake wengi. Wanawake wanalia sana, wanawake wanapata tabu sana, wazazi wanapata tabu sana. Yuko mzazi alimfungia mtoto wake kule Dar es Salaam, maisha magumu, akaenda kujiuza mwili wake mpaka mtoto akaanza kuungua na shoti ya umeme, anaanza kuungua mkono, anaanza kuungua miguu, mpaka mtoto akamalizika. Mama anakwenda kujiuza. Lakini mama yako wewe amesikia kauli ya wanachuoni, alhurra tamutu juan wala taakul bifadiyaiha. Mwanamke wa Kiislamu anakubali kufa njaa, hawezi kula kupitia maziwa yake, matiti yake. Yani mimi nampenda mama yangu kwa sababu hata siku moja hajawahi kuishusha heshima yangu na shida alizokuwa nazo. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu. Mama huyu akamlea mtoto, akalea ile mimba yake, ile mimba ikakua mpaka akafikia saatul makhadha, muda wa uchungu umemkamata, anakwenda kujifungua ili apoteze uhai wake. Alipokwenda kujifungua mama huyu, bahati nzuri akazaa salama salimini, mambo ya Mungu tena. Lakini mtoto alompata ni mwanaume. Mama akasema alhamdulillah, nimempata atakaye kuja kunilea, nimempata mwenzangu. Lakini mtoto wake akawa na ila, hajakamilika, wa huwa khafifa albasar, akawa jicho lake moja ni chongo. Akasema hichi ndo Mungu kanipa. Mara nyingi Mungu akikupa kitu bila ya kuomba ni bora kuliko ulichokiomba, pengine ukaomba shari, huyu atanifaa mimi. Akamlea kwa tabu, akiuza ndizi, akilima vibarua, mpaka mtoto akakua. Akaanza kumpeleka madrasa na chuoni na shuleni. Unajua mambo ya watoto. Yule mtoto akirudi kule analia, anambia mama yake, mimi sitaki kwenda tena shuleni. Kwa nini? Watoto wenzangu wananizomea, wananicheka, wanaambia mimi nina jicho la shetani. Mama anadondosha machozi, siwezi kumuondoshea hili jicho mwanangu. Anamwambia mtoto mdogo kuwa na subira, mbona zuri. Yani kazi ya kina mama kutia mioyo watoto wao. Hata hao ulamaa wote mnaowasikia wamesimamiwa na kina mama. Imamu Shafi kasomeshwa na mama yake, Abdul Qadir Jailani kasomeshwa na mama yake, Sheikh Uthman Maiko kasomeshwa na mama yake. Huyu mtoto akienda chuoni anasema chuoni tunasoma dini, lakini ikhlaki za wenzangu wananiambia jicho langu kama shetani, mi madrasa kumenishinda. Mama akamchukua mwanae akaenda naye mpaka hospitalini. Alipofika hospitalini akamwambia dokta, nipo tayari kusacrifice jicho langu, naomba unifanyie upasuaji, jicho langu ling'oe, umwekee mwanangu afurahie maisha yake, furaha yangu mimi ndo napenda. Alafu mimi ilo jicho lake baya la shetani niwekee mimi, shakuwa mtu mzima, sihitaji lolote, alimradi kuziba lile shimo niwekee. Ndo maana katika Hajjatul Wada mtu mmoja alimbeba mama yake mzazi akawa anahiji naye, kisha akaja mbele ya Mtume asema, ya Rasulullah, hiya ummi, huyu ni mama yangu, wema wake nishalipa haki yake kumbeba. Mtume akamwambia, hukumlipa hata dharma moja, wewe unambeba kunionesha.
Na unatamani afe hivi sasa kwa sababu ushamchoka. Mwenzio alikubeba kwa mapenzi, anataka ukue uwe na maisha. Kuna tofauti kubwa sana. Huyu mama akafanyiwa upasuaji, jicho likawekwa na mtoto akawekewa jicho lake. Baada ya siku kwenda, mtoto akawa na akili, kila akisoma anafaulu. Akapelekwa kwa ofa shule za vipaji. Elimu yake yote huyu mama kakopa. Elimu yake huyu mama anauza mpaka dhahabu zake mwanawe asome. Anasema urithi wa mtoto ni elimu, atanisaidia, sina cha kumpa, asome. Mtoto akaingia baleghe, akapata ofa ya kuchukuliwa na serikali ya Marekani, akasome Marekani. Mama akasema, ama kweli Mungu hamtupi mja wake, usiende, njoo nikutemee mate yangu, njoo nikishike kichwa, utafanikiwa na kuombea dua zote. Dua za mzazi hazina pazia, nenda mwanangu. Kijana akaenda Marekani, akapata kazi, akapata pesa, akapata maisha, akabloki namba ya mama yake, akapoteza mawasiliano na mama yake, hataki kumjua mama yake ni nani. Mama kila akipiga mtoto haipo hewani. Mama roho inamuuma, tumbo la uzazi linamuuma, hana tamaa ya mali yake, wasiwasi, yuko mzima. Manake hata uwe kama mzee Rashidi, yani kwa mama yako wewe ni mtoto, hata uwe mzee bado anakutaka mama yako. Ikafikia hatua akaomba michango misikitini apande ndege aende Marekani. Hajai kupanda, ndo siku ya mwanzo. Kufika katika nchi ile ya Marekani, akapewa location, akapata driver taxi, akampeleka mpaka katika nyumba ya mwanaye. Kufika pale kugonga mlango, wakatokea watoto wa yule bwana alozaa na mzungu. Walivyotokea wale wakapiga kelele, wakalia, wakasema shetani yuko nje, shetani. Wakaingia ndani. Walipoingia ndani, yule bwana katoka tena na bastora. Kutoka mbele anamkuta mamake mzazi. Ambia, unaona jicho lako baya kama shetani, unakuja kuwatisha wanangu. Alokuambia unifuate huku Ulaya nani? Mimi na wewe tunajuana. Na kuomba uondoke kabla sijakumaliza sasa hivi. Haya maisha mengine. Mama haamini, yule bwana akaingia ndani. Dakika mbili akatoka, akampa mamake dola kadhaa, akaambia panda ndege uondoke katika huu mji, la sivyo nitakumaliza mimi. Maisha ya Kiamerika mara nyingi ni maisha ya kupinga amri za Mwenyezi Mungu. Wazazi hawana hadhi, hawana heshima, hawana adabu. Na hayo maisha hivi sasa tunaanza kuyachukua kidogo kidogo. Mama baada ya kuambiwa vile na kutemewa mate usoni, uchungu ukamshika pale pale, akadondoka akazimia. Dereva taksi anakuja na machozi, anambeba mama wa mtu, anamuingiza kwenye taksi, anampeleka mpaka hospitalini. Daktari anaanza kumfanyia matibabu, mama anapata fahamu, anaamka. Uchungu unamuuma, akifikiria ule huzuni wake, nimetoka kote, mi sihitaji chochote, nikujue wewe ni mzima. Leo nimekuwa mimi shetani, miezi 9 ulikuwa uniue wewe. Huyu mama akazidi presha kupanda mpaka ikaonekana yakini ya umauti, hawezi kupona kwa mawazo. Akamwambia dokta, mimi naondoka, anayeniua ni mwanangu, lakini naomba unipe karatasi niandike wasia upelekwe kwa mwanangu huyu. Akamwandikia mwanaye, nashukuru sana kwa wema wako ulionifanyia, elimu ulioipata wewe, mimi nimepambana. Leo hii mi unaniita shetani, naomba nikupe kisa kidogo, we hujui. Hili jicho si langu, ni lako. We ulizaliwa na jicho bovu, mimi nikaenda kufanya operesheni, jicho lako bovu nikaekewa mimi, nikaona nikufiche ufurahie maisha. Leo mimi nimekuwa shetani. Nasema hivi, kaa vizuri na watoto wako wasiokuwa mashetani. Mimi naenda ila rafiqil a'la, nasema tutakuja kukutana yauma yujma'u Allahu al-awwalina wal-akhirina, siku Mungu atatukusanya watu wa mwanzo na watu wa mwisho. Wa ila liqa, tutakuja kuonana insha Allahu kheri. Mimi kwa heri naondoka.
Roho yake mama ikamtoka mama huyu. Huyu bwana anapata habari hii kwa sababu ya mama yake, anaenda mbio kumuona mama yake, anakuta mama yake anapelekwa kuzika, akatake kumtaka radhi mama yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, wengi wetu hatuna radhi njema na wazazi wetu.
Hii ni Mtoro TV.